Kwamba mapesa haya yanayoingia sasa kwenye uendeshaji wa mpira, basi tutumie pia kuwekeza katika miundombinu ya mpira na kuwekeza kwenye mambo yanayohusiana na mpira kwa maana ya kiufundi. Huko tulikotoka zamani kidogo, kulikuwa na mahala ambapo points zinaweza kupatikana kupitia TFF au kupatikana kupitia baraza la michezo, kwamba TFF ilikuwa inaweza huko ikanyofoa pointi 6 za huyu ikazibandika pale, au baraza likanyofoa pale likapeleka kule, au wakati mwingine waziri akachukua pointi 9 za timu hii akapeleka timu nyingine. Wakati miaka inavyokwenda, tumeendelea kuziboresha ligi yetu, kuboresha ligi yetu na kanuni zetu, kwamba jambo lile sasa limekuwa historia, haliwezekani tena mtu kupata pointi za mezani. Na sisi kwenye federation na bodi ya ligi tutaendelea kuboresha sehemu zote ambazo tunaona kuna mapungufu katika kanuni zetu, kwa sababu kanuni zinatengenezwa ili kuweza kuboresha ligi na mashindano mbalimbali. Kwa hiyo tunafanyia kazi mapungufu ambayo tunayaona. Sasa maendeleo ni two way traffic. Tungeomba na wenzetu wa kwenye vilabu watusaidie. Ahmed Ally hapa alikuwa anaelezea mafanikio ya Manchester United kwa miaka yote, lakini tunaona wale wanaoipenda timu hiyo hawajatetereka na haina tofauti sana na vilabu vyetu katika Tanzania. Mwanachama wa Simba ataendelea kuwa mwanachama wa Simba bila kujali timu ina mafanikio au haina mafanikio. Kwa hiyo spirit hii ya wanachama na wapenzi wetu itusaidie sisi viongozi kujenga timu imara. Tutumie mapesa haya kuimarisha timu zetu kiufundi, tukaondokana na zama zile ambazo zamani pointi zinaweza zikapatikana mezani au pointi sasa kule tumetoka zikapatikana pointi kwa namna nyingine ambayo haileti maendeleo kwenye mpira wetu. Naendelea tena kuwapongeza Simba kwa hatua hii kubwa. Mkataba wa 20 bilioni ni jambo kubwa, ni pesa nyingi sana, na tunaomba viongozi wa Simba wasimamie vizuri, wamlinde sponsor ili tuje tena hapa tuitwe tuweze kuona Simba ikisaini mkataba mwingine mkubwa zaidi. Maana yake sasa kwamba vilabu vyetu vinaweza vikasimama kujitegemea vyenyewe. Maana yake tunatoka kwenye dhana ya ufadhili tunakwenda kwenye dhana ya udhamini ambayo ni kitu kikubwa sana kwa maendeleo ya mpira kwenye nchi yetu. Sisi tuliotoka kwenye vilabu huko zamani vya kuchangia changia kwa kofia, sasa kipindi hicho kimekwisha. Ni kipindi sasa cha sponsors. Tuwakaribishe sponsors huku tukiwaambia mipaka ya udhamini wao. Tusifike mahala, najua Simba inaweza ikawa na rangi nyingi, lakini tukifika mahala kama anakuja sponsor tumwambie kuna rangi sisi hatuvai. Tusipokuwa na uhuru wa kusema, tunaweza wa sponsors wakatuingiza kwenye conflict of interest na tukarudi nyuma kule kwenye migogoro. Nawapongeza sana uongozi wa Simba, hususan ndugu yangu Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti. Naipongeza bodi ya Simba kwa kufanya kazi kwa pamoja na kuimarisha umoja miongoni mwao. Umoja ni kitu muhimu sana katika hali ya sasa ya maendeleo ya mpira. Hatutarajii kuona migogoro kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo umoja miongoni mwa viongozi ni kitu kikubwa na kitu cha kukiheshimu sana. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Makamu wa Rais wa TFF ndugu Athumani Nyamlani.
Ambayo imeshiba kweli kweli. Ndani yake kuna ushauri, kuna maelekezo, kuna maagizo, na sisi tukuahidi ya kwamba ulioshauri tumeyapokea, uliotuelekeza tutayatekeleza, na uliotuagiza tutayatenda kwa vitendo. Lakini kutoka Simba Sports Club utufikishie salamu kwa rais wa TFF ndugu Wallace Karia. Mwambie tu kwanza tunampenda sana, lakini pili tunamtakia kila laheri katika mchakato wake wa kurejea tena madarakani kuongoza shirikisho la kandanda Tanzania, na umwambie bila kificho kwamba Simba Sports Club tuna imani naye na tuko nyuma yake. Lakini vile vile wewe mwenyewe tunakuombea katika mchakato wako. Mwenyezi Mungu akusimamie, akufanyie wepesi uweze kutimiza malengo yako. Ile salamu ulioniambia hapa niiseme au niache? Ndugu zanguni, tunaelekea ukingoni mwa shughuli yetu hii, na wakati shughuli yetu inaendelea, mwenyekiti wa zamani Boy Hassan Dalali, karibu sana. Umepooza sana.